Muda umewadia ya kuloa pesa, kwa sababu Moja Spesho ipo kwa ajili hiyo. Milioni 40 ipo kwa meza, inakwenda kwa nani? Ndio swala la msingi. Afu mzee baba, mbona simuoni? Basi ushaenda jamani, au mimi nitoe tu hela jamani, au vipi?
Oh, mama la mama, ni huko inaonyesha kipupwe ya hela yote ni tsunami, design ya Jerome, yani mambo yanajazwa moto design ya Burume.
Wewe inanyesha wapi? Mbona hapa tulipo hamna mvua ndugu yangu, vipi?
Kwani hamna mvua? Mimi nataka niloe mama.
Basi nataka kukulowesha hela.
MoneyGram. Kwa hiyo yani niongeze mamwamvuli au sio?
Hela milioni 40 fulani hivi nataka kukulowesha. Acha mambo yako, mkunja mwamvuli kwanza.
Ah, kwa hiyo yani mwamvuli hautakiwi hapa fast, si ndio? Fanya basi huo mpango.
Tulia kwanza. Wewe hapo ulipo kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na M-Pesa, ingia sehemu ya kulipia bill, andika namba yetu ya kampuni ambayo ni 123255.
1 2 3 2 5 5.
Baada ya hapo basi utaambiwa uingize kumbukumbu namba.
Namba
Na hapa ndio namba tatu za bahati zinapopatikana. Ili uloe milioni 40, ingiza kismati chako. Baada ya hapo ni shilingi 1000 mpaka shilingi 50,000.
50.
Kirahisi hivyo.
Ndio.
Bado unautaka mwamvuli mzee?
Kwa nini sasa huu?
Mimi naitwa Khadija mzee.
Na ni huyu mimi, ni huyo mimi sasa, baba la baba Dingila, ipambana pambana ya hela yote, haikatai haikatox. Na hapa tuko fasi ya moja kubwa spesheli.
Tulia sasa wewe vipi? Huyu tunaenda kumtafuta sasa hivi ndio mwenye bahati yake. Inawezekana kwenye milioni 40 akakugea hata shilingi 10,000 hivi. Na mwenye namba 0768313. Hello?
Niambie.
Salama, habari?
Salama.
Namba yako imeweza kuingia kwenye draw ya kumtafuta mshindi wa milioni 40. Kwa hiyo kama tutasikilizana vizuri na kwa umakini, inawezekana fedha hii ikawa yako.
Sawa.
Haya, kwanza ningependa kufahamu majina yako matatu, umri wako na sehemu unayoishi na unajishughulisha na nini.
Mimi ni dereva.
Unaitwa nani na una umri gani?
Naitwa Dickson Mtaki na miaka 40.
Sawa sawa. Na unaishi wapi tafadhali?
Naishi Musoma.
Na unachotakiwa kufanya, sisi tuna namba 0 mpaka namba 9. Utatakiwa kunitajia namba tatu zako za bahati zikiendana sawa sawa na kwa mpangilio sahihi kama tulionao hapa Moja Spesho, basi milioni 40 itakuwa yako.
Hapa hapa nikutajie.
Hapa hapa nitajie namba yako ya kwanza tafadhali.
2
Okay, namba 2. Sawa.
0
Namba 0. Okay. Namba yako ya tatu na ya mwisho.
namba 5.
Namba 5. Sawa Dickson, umenitajia namba 2, 0, 5. Namba zetu za ushindi kutoka hapa Moja Spesho namba 6, 8 na namba 5. Hivyo umebahatisha namba 1 tu na umeweza kujishindia shilingi milioni 2.
Asante sana.
Hongera sana Dickson, wape taarifa ndugu na marafiki kuhusiana na Moja Spesho.
Asante sana, nitawapa taarifa wote.
Haya, wasalimie Musoma. Sasa hivi tuko kwenye draw ya pili ya milioni 40 na mwenye namba 0744456 ndio mwenye bahati yake. Halo, habari?
Safi, hali yako?
Salama, naitwa Khadija, napigia simu kutoka Moja Spesho.
Niambie.
Sawa, namba yako imeweza kuingia kwenye draw ya kumtafuta mshindi wa milioni 40 na ukinisikiliza kwa umakini inawezekana fedha hii ikawa yako.
Ndio.
Kwanza ningependa tufahamiane ndugu yangu, majina yako matatu, umri wako, sehemu unayoishi na shughuli unayofanya.
Naitwa Edgar Hamis Muhammad
Sawa, una umri gani na unaishi wapi?
na miaka 38, naishi Mwanza.
Sawa sawa, na unajishughulisha na nini Edgar?
Mimi ni mjasiriamali.
Edgar, kama nilivyokuambia, namba yako imeweza kuingia kwenye kumtafuta mshindi wa milioni 40. Na hapa Moja Spesho tuna namba kuanzia 0 mpaka namba 9. Utakachotakiwa kufanya ni kunitajia namba 3 tu zikiendana sawa sawa na namba zetu na katika mpangilio sahihi, basi milioni 40 itakuwa yako.
Sawa sawa.
Nitajie namba moja moja, namba yako ya kwanza tafadhali.
Namba 3,
Namba 3. Okay, umenichagulia namba 3, namba 6
6 na 0.
na namba 0. Okay. Edgar umenichagulia namba 3, namba 6 na 0.
Ndio.
Namba zetu za ushindi kutoka hapa Moja Spesho ni namba 5, 9, namba 5, 9 na 0. Hivyo umeweza kubahatisha namba moja tu na umejishindia shilingi milioni 2.
Asante sana.
Basi wasalimie Mwanza, nikutakie kila laheri, tutakupigia simu kukupa maelezo ya kupata fedha zako. Wiki ijayo bado tuna shilingi milioni 40. Yaani watu hawajaondoka nayo, alafu sasa tunafanyaje?
Yani maza. Yani nikiangalia nini hapa ninaelea, yani hata kama nyumba yetu inasombwa pale, yani ni kama ninaelea tu juu ya hela, mama ne gramu tu hiyo milioni 40 naiweka hapo kwenye hiyo kibaba.
Basi sawa, wiki ijayo ni milioni 40 kama tulivyosema, na ndio shangwe kubwa inayopatikana kwa huyu baba la baba hapa.
Kichwa haishiki, yani nawaza tu hiyo jaksi yani. Kwani chali yangu ni nini? Kwani unateseka ukicheza? Cheza hiyo mamoja special hapo, fasi ya doa si ushinde, kamata matingilingili yako. Kwani unachezaje mama?
Ase, ni kupitia mitandao yako minne ya simu, yani Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Pesa na M-Pesa, unaingia sehemu ya kulipia bill.
Pale sasa.
Alafu unaandika namba yetu ya kampuni ambayo ni 1232555.
Ambayo 1 2 3 2 5 5. Hapo nimekumbuka.
Hapo tu ndo unapokumbukaga siku zote.
Nakumbuka namba ya kampuni naikumbuka.
Basi sawa, baada ya hapo utaambiwa uingize kumbukumbu namba.
Ambazo ni nini?
Na hapo unapokumbuka pakumbuki.
Sasa hapo si kila mtu anajitegemea bahati yako.
Pambana na jasho lako. Ukiingiza namba zako tatu za bahati, utaambiwa uingize kiasi cha fedha. Na hapa ni kuanzia shilingi 1000 mpaka shilingi 50,000.
Unakosaje buku cha jangu uwe tajiri wa milioni 40? Milionea kwa buku. Hiyo si maajube ya ajabu kwa ajuba.
Mimi nimeona ni mimi na Moja Spesho tukikutoa wewe, lakini mimi na Moja Spesho tumeona kwamba milioni 40 haijaondoka, basi ibaki. Vipi, umekasirika? Kama kasirika tuachane naye. Asante sana kwa kutazama show. Endelea kucheza mara nyingi zaidi, tufuate katika mitandao yetu ya kijamii. Pale Instagram tunapatikana @MojaSpesho, lakini pia kwenye Facebook ni Moja Spesho. Mimi naitwa Khadija Mzee.
Ni huyo mimi baba la baba Dingila ipambana hela yote. Na hapa ni Moja Spesho. Tajiju.